Okay, Bwana sifiwe sana mtazamaji ambaye unanitazama kwa wakati huu. Ni Jumapili nyingine ambayo Mungu ametupa neema, na kwa huu muda tuko mkoani Manyara, Babati mjini, na ni kanisa la TAG PRC Petrine Revival Center, na leo ni sikukuu ya wanaume CMF, na ndo kama hawa hapa ambao nawaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu yenu, mnapaswa kuwa na tabasamu. Naona kama wanawaza sana, sijui ndo ada au shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, tabasamu ni la muhimu sana. And of course unajua wababa wengi ukimkuta amekaa ametulia, unaweza ukahisi huyu anakuwa na stress, labda anawaza ada ama ana changamoto za kifamilia, lakini leo ni siku yao special sana ya kuwa na tabasamu. Nianze na hawa waliokaa hapa leo, unajisikiaje?
Leo kwangu ni furaha sana kwa sababu ni siku ya wanaume. Kwa hiyo pamoja na ibada, pamoja na mambo mengine yote, lakini ni siku yetu leo. Kwa hiyo nina furaha ya kutosha kabisa.
Yeah, nikimuuliza na kijana hapa, leo unaichukuliaje kama sikukuu ya wanaume?
Leo naichukulia siku hii kwa furaha sana, siku tuliyosubiri kwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu tumeifikia kwa furaha tukiwa wote kwa amani na upendo.
Sawa, nalotaka kufahamu sasa hivi ni kauli mbiu, na kauli mbiu atatuambia huyu hapo. Utajitambulisha kwa jina lako, alafu tukumbushe kauli mbiu ya sikukuu ya wanaume leo.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Pasco Mwagama na kauli mbiu ya leo inatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7 ambao kwa kifupi tunasema wanaume ni mfano na utukufu wa Mungu, ndio kauli yetu.
Sawa, wanaume ni mfano, lakini pia ni utukufu wa Mungu. Kabla tujaendelea sana, tulivyokuwa ibadani leo, mchungaji alipita katika hilo neno akasema mwanaume pia ni utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Naomba unieleweshe vizuri ili andiko kwako umelielewaje baba?
Ni kwamba wote Mungu ameshaweka mambo sawa vizuri tu, kwamba wote tuko sawa, tunaweza kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu ametupa sawa kitu ambacho kinaweza kutuweka katika hali ya wote kumtumikia Mungu. Ndio.
Sawa, unavyosikia mwanaume ni utukufu wa Mungu ila mwanamke utukufu wa mwanaume, kwako wewe unaelewa nini?
Tunaelewa kwamba mwanaume pia ni msimamizi katika familia. Kwa hiyo hata yale ambayo mwanamke pengine anataka kuyafanya lazima apitie, kwa sababu tunakuwa wenyewe ni kama kioo chetu, lakini pia sisi tunatakiwa tuangalie hata uvaaji wao, tunatakiwa tuwasesi kwa sisi kabla ya kutoka nje, kwa sababu yeye ni utukufu kwa mwanaume.
Sawa, swali ni je, kama mwanamke hajampata huyo mwanaume, kwa sababu hapo tumeambiwa mwanamke ni utukufu kwa mwanaume. Je, mwanamke ambaye bado hajapata mwanaume, tunasema labda kwa mwanamke ambaye hajaolewa, hajapata mwanaume, anakuwa ni utukufu wa nani? Ni swala kuchallenge tu hili, natamani kufahamu atakuwa ni utukufu wa nani? Jaribu bwana. Halo?
Atakuwa ni utukufu wa Mungu.
Aye, mwanamke atakuwa kwenye utukufu wa Mungu, labda huku akiwa anasikilizia mwanaume amfikie, si ndio?
Amina.
Nahisi utakuwa umeelewa itakuwaje hapo.
Mwanamke yoyote ni utukufu wa mwanaume hata kama bado hajaolewa.
Kweli?
Ndio iko hivyo.
Mimi ni utukufu wa mwanaume hata kama sijaolewa. Mwanaume yupi wewe? Sawa, tunavusha mic kwako hapa, inakuwaje mtumishi? Karibu.
Asante sana. Mimi ninavyofahamu ni kwamba mwanamke kwanza akiwa hajaolewa anakuwa hajakamilika. Na kama hajakamilika ndio Biblia inasema mwanaume atamwacha babake na mamake, hao wawili watakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hapo anapokuwa ameunganika na mwenza wake, utukufu ndio unakuwa sasa kwa ajili ya mume wake. Kama akiwa single bado ule utukufu haujadhihirika kwamba utakuwa ni kwa nani, basi utabaki ni kwa Mungu tu.
Ni kwamba yani hawana utukufu.
Ni such kwamba pale unapokuwa ameolewa ndio utukufu unakuwa kwa mume, lakini kama hajaolewa bado utukufu unabaki kwa Mungu tu.
Okay, tujaribu na hapa.
Mimi kufuatana na swali hilo liko kiuhalisia zaidi kwamba mwanamke yoyote aliyeumbwa kama mwanamke tayari alishawekwa na Mungu kwamba atakuwa utukufu wa mumewe hata kama ana mume, kwa sababu ya yule uhalisia. Kwa hiyo mume alivyotolewa wa kwanza pale, kumbuka ilitolewa kwenye ubavu pale. Kwa hiyo hata kama ni mdogo kabisa, yuko vile vile ni mwanamke. Kiuhalisia haibadiliki, kwa sababu hata ile ni malengo tu kwamba amepata mume au hajapata. Lakini kama kwa mfano kuna ambaye hana mume lakini amezaa,
Anakuwa utukufu
wa huyo aliyezaa naye ndio inakamilikia kule.
Challenge ndio hii hapa mpaka tuelewe, na ndo tutakuja kujua sisi ambao hatujaolewa kumbe hatuna utukufu. Ehe, kwako inakaje?
Labda mimi ndugu mtangazaji niseme sisi wanaume huwa ni viongozi kwenye nyumba zetu. Na mwanamke kwa namna yoyote ile, yeye kama hajaolewa, lakini swala la kuonyesha kwamba utii kwa mwanaume linabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo mimi niseme hata mwanamke kama hajaolewa lazima aonyeshe ule utii, lazima aonyeshe unyenyekevu, ili baadaye sasa, ili hata yule ambaye ana maono, sababu sisi tunawachagua.
Okay.
Kama mtangazaji hapo, sisi tunawachagua wanawake ambao tunakuwa tuishi nao. Kwa hiyo sasa, na tunasema mwanamke pia ni sehemu yetu sisi wanaume. Kwa hiyo tunasema kwamba ndio maana hata ukiangalia kitabu cha Mwanzo pale ilitolewa sehemu ya, si ndio, ya mwanaume ilitolewa ndio ikaenda pale. Kwa hiyo ni mbavu na nini, hizo ni nyama katika nyama zangu kama Paulo anavyosema. Kwa hiyo tunasema kwamba utukufu wa mwanamke ni kwa mwanaume, hata kama hajaolewa lazima utukufu wa mwanaume utabaki kuwa pale pale, lakini na mwanamke awe mtii na mnyenyekevu ili sasa baadaye awe utukufu wa mwanaume.
Okay, sawa. Namalizia na mtu mmoja, lakini pia wao wanaweza wakadondosha comment yako ambayo unafuatilia live hii ikiwa ni sikukuu ya wanaume. CMF tuko Babati Manyara hapa na kanisa la Petrin chini ya Askofu Gabriel Sulle. Bado tuna discuss. Mtu mmoja nitamuuliza Biblia inavyosema kwamba mwanaume ni utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Je, kama mwanamke hajapata huyu mume, utukufu wake uko wapi? Naomba nimalizie na huyu kwanza, nianze kuambia hivi utukufu ni nini? Maana ni hilo swali tungetakiwa kwanza kujua. Maana utukufu ni nini, alafu tujibu swali ambalo tunauliza.
Utukufu ni ile sifa ya juu alionayo mtu, kile kitu kizuri ambacho anapewa mtu. Au tunavyompa utukufu Mungu, tunampa ile sifa ya juu. Sasa swali kwamba mwanamke ambaye hajaolewa yeye ni utukufu wa nani? Yeye mwanamke ambaye hajaolewa bado ni utukufu wa mwanaume, kwa sababu swali halijauliza la mume, hajauliza habari ya mke na mume, ameuliza mwanamke kwamba ni utukufu wa nani. Kwa hiyo mwanamke ambaye hajaolewa tunamtegemea saa yote ataolewa, atakuwa utukufu wa mume wake. Kwa hiyo jinsi dunia ilivyokuwa imetengenezwa, imewekwa mume na mke. Yule mke amewekwa na utukufu wa mume. Kwa hiyo inategemewa kabisa mwanamke ambaye hajaolewa ataolewa, na akishaolewa atakuwa utukufu wa mume wake.
Sawa, tuende kwenye swala la pili ambapo ni challenge. Sasa hivi tunasikia watu wanapenda sana kusema haki sawa, yaani wanaume 50, wanawake 50. Hivi kitu unakubaliana nayo jamani babangu, hii haki 50-50?
Haki sawa inategemeana na unaangalia kwa nyanja ipi. Ukija katika neno la Mungu au katika familia, neno liko wazi kabisa kwamba kuna kichwa cha nyumba ambaye ni mwanaume, lakini mwanamke hawezi kuwa kichwa kwa mujibu wa maandiko. Lakini hata leo utakumbuka humo ndani wakati tunajifunza kanisani, mchungaji alieleza wazi, mhubiri wa leo, kwamba sasa inawezekana mwanaume hiyo nafasi hajakaa vizuri, lazima tatokea kiongozi mwingine. Yaani manake sio nafasi tu kwa sababu we ni mwanaume, lakini ni nafasi kwa kutambua majukumu na kuyatekeleza. Usipofanya hivyo, kwa vyovyote itapinduliwa, kwa sababu tumeziona familia nyingi, unakuta baba anarudi nyumbani ni mlevi chakali, mtoto ndo anahudumia wadogo zake. Sasa hata wewe kwa kuangalia hapo kichwa ni nani, unaona ni mdogo.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli ni nafasi ambayo wanaume tukikaa tunapotakiwa kuwa ndio inapaswa tunakuwa vichwa, unaweza kusema vichwa vizuri sasa. Lakini ukileta vurugu, usipojitambua, utadhalilika na utaonekana wewe mwenyewe kujishusha. Ndio zipo nyumba nyingi tu ambazo mama kusema kweli ni kinara kutokana tu na baba kuacha nafasi yake. Kwa hiyo haki sawa, mimi nisingesema kwa kanisani kwamba ni sawa kwa maana 50 kwa 50 tuko sawa. Hapana, vipo vitu vingi ambavyo tuko tofauti.
Okay.
Lakini kwa kushirikiana, manake mwanamke na mwanaume sio wa mashindano, ni wa kukamilishana. Hata mwanamke ni msaidizi, sio udhaifu. Kumbuka Roho Mtakatifu naye ni msaidizi.
Majukumu ya baba Kwenye familia ni yapi? Maana hapo kidogo kuna namna watu wanachanganyana. Majukumu ya baba kwenye familia ni yapi?
Yaani majukumu ya baba yako aina nyingi, ila vipengele tofauti. Jukumu la kwanza kabisa, baba anakamilika kumchagua mwenzi wake. Hilo ni jukumu la kwanza likubwa kama baba ambaye ndo anachagua amchukue amuoe nani. Jukumu la pili ni kuhakikisha usalama wao pamoja na malazi na chakula, vitu vinavyohusu pia na elimu. Hata kama uchumi si mzuri, lakini basi uwe msimamizi wa kuongoza ile mipango ili ikae vizuri kama baba. Kwa hiyo majukumu yako aina nyingi, na muhimu sana kuhusu usalama wao, ile familia watakayoianzisha, pamoja na elimu na malazi na haki mahali wanakoonewa. Baba asimamie zile haki za ile familia pamoja na mke wake.
Pengine labda mama ndo akawa ni anawajibika katika ada, masuala ya vyakula, lakini pia mlipaji kodi. Baba hapo atakuwa anahusika kwenye dhambi ama?
Kama wana maelewano labda anaweza akawa asihusike kwenye dhambi kwa sababu ile mapato watakuwa labda wameshirikiana. Ila kama baba atakuwa ametelekeza ile familia, sasa mama akachukua jukumu yeye peke yake, itakuwa ni dhambi. Mwanaume atakuwa ameacha wanaume wake na ule utukufu wa Mungu hautakuweko kwenye nafasi yake, atakuwa ameiacha ile nafasi. Kwa hiyo mama kama ilivyo kawaida atatawala pale.
Okay. Sawa. Kuna wanaume ambao wanawatazama katika mitandao ya kijamii, lakini wengi wakiwa wameanguka katika dimbwi kubwa sana la kukata tamaa kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu. Lakini pia vijana wengi wa kiume wakiwa wameanguka katika wimbi kubwa sana la matumizi ya madawa ya kulevya, unywaji pombe. Wengine walishajaribu kuja katika makanisa akaona kama kwa Mungu hawasaidiki chochote kile, bora watumikie maisha ya duniani na kudumbukia tu katika dhambi. Je, unawashauri nini vijana wa staili hiyo ama wanaume ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Asante mtangazaji. Kwa kweli kitu cha kwanza kabisa ni kujituma. Yaani kama wewe hautajituma kwa namna yoyote ile, hakuna kitakachofanikiwa, kwa sababu Mungu huwa anabariki kazi ya mikono ya watu. Kama hakuna unachokifanya, Mungu atakubariki wapi sasa? Kwa hiyo wao wajiingize kwenye shughuli, lakini wamtumikie Mungu, wamwamini Mungu kabisa na wafuate maneno ambayo tumefundishwa leo kwenye ibada ni kusikia na kufuata jinsi ambavyo tunafundishwa kwenye maneno ya Mungu. Kwa hiyo nao wakifuata na wakafanya kazi, basi watabarikiwa.
Sawa, la mwisho naomba nimwendee hapa hivi. Samahani, nataka tu nikuulize swali la kuchallenge. Hivi mpaka uwe baba lazima umeoa?
Ni lazima uwe umeoa.
Vijana wengi sasa hivi ukiangalia wanaogopa kuoa, kweli ama sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Unafikiri ni kwa nini? Maana tunazungumzia kwa upande wa wanaume. Kwa nini na una ushauri gani juu yao?
Vijana wengi wanafikiria kutokuoa haraka kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha, uchumi uko shida sana, watu wanapata mahitaji yao kwa ugumu sana. Kwa vijana wengi wanaogopa kujiengage kwenye masuala ya ndoa kwa sababu ya yale majukumu wanayoogopa. Kwa hiyo bora baki yeye mwenyewe apambane na maisha yake binafsi. Ndio.
Je, kweli vijana mnakuwa wabishi kuoa?
Inategemeana na changamoto unazokutana nazo. Kama hujatengeneza kipato vizuri, hauwezi kuoa kutokana na utajua jinsi utashindwa kuilisha familia yako.
Wewe umeoa?
Hapana, bado.
Unajitafuta?
Ndo najitafuta sasa.
Unajipata lini?
So ndo natengeneza maisha bado.
Maisha tushaitengeneza hapa.
Naam.
Tayari.
Siamini kama kuoa labda mtu unajitafuta. Wakati wa Mungu nafikiri ukifika sahihi utaoa tu.
We tayari?
Tayari.
Lakini vijana ni kwa nini sasa waingi katika, ni kweli wanaogopa maisha?
Bado nafikiri bado wakati huo hujafika.
Unawashauri nini kwa hawa ambao wanasema maisha magumu bora nisioe tu, na wanahitajika katika vikundi kama hivi vya CMF?
Sasa ukisema maisha magumu oi, usipo sasa baba utaitwa lini? Uitegemee kuitwa baba? Si lazima utegemee kuitwa baba. Sasa si lazima utaoa tu.
Ya, asante sana wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia. Niko hapa mkoani Manyara, Babati mjini, katika kanisa zuri la TAG PRC Patron Revival Center kwa Askofu Gabriel Sulle. Na hao naona ni wachache kati ya wengi wanaosherehekea sikukuu yao ya CMF, ambapo tunamaanisha ni sikukuu ya wanaume. Ni mengi sana ambao wamejifunza, naamini kwamba utakwenda kuutumikia na utayafanya yaliyo mazuri. Mungu akubariki sana. Mtangazaji wako ulikuwa naye Binti Sayuni, nyuma ya kamera ulikuwa naye Paul Jackson.
Leo naona imependeza, imekaa vizuri sana na sikutegemea, kwa sababu miaka mingine hawajawa na shamra kama hii niliyoiona leo.
Utofauti ni upi?
Utofauti kati ya wanawake na wanaume, wanawake wanakuwaga ni wako kwa wingi sana, maana wanawake ni rahisi sana kuhubiriwa neno na kuokoka, na ni rahisi sana kuvutwa kwa Yesu na kuja kwa wingi, maana mioyo yao ni mepesi zaidi. Kwa hiyo wanawake wanakuwa ni kwa wingi zaidi na wanapokea zaidi, lakini kwa wanaume inakuwa ni uchache. Lakini ya leo imenibariki, maana kweli wamejitolea.
Una neno gani na wanaume ambao wanakuangalia sasa hivi? Wanaume ni wengi ambao wanamhitaji huyu Yesu lakini hawajui namna gani wanampata, wawe kama CMF ya Petrine.
Amina. Hawa wanaume na washauri kwamba Yesu anaweza na anaweza kubadilisha pia. Alafu Yesu habadilishi tu wanawake, wanaume pia. Wasifanye mioyo yao kuwa migumu, wafanye mepesi kwa Yesu. Maana tunaambiwa katika neno la Mungu kwamba sote tu mabibi harusi. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke hatuna tofauti kule mbinguni. Wakazane tu na Yesu atawasaidia, maana pia wanaume ni kichwa cha Kristo.
Yeah, niko na mkurugenzi wa idara ya wanaume jimbo la Babati na ni mchungaji pia, lakini pia ni mwinjilisti. Kwa heshima sana nilikuwa natamani ajitambulishe yeye pia kwa majina yake. Karibu baba.
Asante, naitwa Mchungaji Thomas Sarwat, mchungaji wa kanisa la Ebeneza Dareda Kati, mkurugenzi wa idara ya wanaume jimbo la Babati na mwinjilisti wa jimbo.
Amen. Sherehe ya wanaume kwako umeipokeaje na unaifurahiaje?
Nimeona ni sherehe nzuri ya baraka kabisa. Nimeona wanaume wana moto, wanafurahia na wamepokea maagizo ya neno la Mungu. Na sasa mimi nawashukuru sana kwa mambo mazuri na matukio haya mazuri ya sherehe, na jina la Bwana libarikiwe.
Yeah, turudi nyuma kidogo ibadani, kuna neno ulifundisha na nimejaribu kuuliza baadhi ya wanaume, tumecheka sana. Neno ambalo kwa linasema mwanaume ni utukufu wa Mungu, lakini mwanamke anakuwa ni utukufu wa mwanaume. Sasa tukawa tunajiuliza hivi huyu mwanamke anayezungumzia ni ambaye yuko tayari kwenye ndoa ama ambaye hayupo kwenye ndoa? Na je, kama hayupo kwenye ndoa, je, utukufu wake unakuwa kwa nani?
Asante sana. Kwa mujibu wa neno la Mungu katika Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7, Biblia inasema mwanaume yeye ni utukufu wa Mungu na mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Kwa hiyo inakaa hivyo kama andiko, kama bado mwanamke hajapata mwanaume, basi utukufu wake pamoja na kwamba haujakamilika. Na ili utukufu wake ukamilike lazima aolewe.
Aha, kwa hiyo akiwa bado hajaolewa utukufu wake haujakamilika.
Haujakamilika bado.
Halo, utukufu wangu unauonaje? Sawa, pia umezungumzia kwa habari ya matoleo na ukawatia moyo sana wanaume. Hebu zungumza na wanaume wa jimbo ambalo wanakusikiliza sasa hivi.
Asante sana. Nazungumza sasa kwa wanaume wote wa jimbo la Babati kwamba tukimheshimu Mungu katika matoleo tutabarikiwa na Mungu atatuheshimisha. Na ndio maana Biblia inasema hazina yako itakapokuwepo na ndipo moyo wako utakapokwenda. Kwa hiyo sadaka inakutengenezea mazingira ya hazina yako kule mbinguni. Lakini katika Malaki 1:7-6 anasema mkiniheshimu, Bwana anasema nitawaheshimu. Kwa hiyo sehemu ya sadaka ni sehemu ya heshima kwa Mungu. Kwa hiyo wanaume wote wa jimbo la Babati wamtolee Mungu sadaka nzuri, lakini pia na mafungu ya 10 ili kupata heshima mbele za Bwana.
Askofu wa jimbo la Babati, lakini pia tuko ni mchungaji wa kanisa hili zuri la Petrine Revival Center. Tunazungumza na kanisa zuri la TAG. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina mtangazaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera sana kwa sikukuu ya CMF and actually umependeza sana.
Amin, nashukuru sana.
Amina.
Nimependeza kweli kwa sababu wanaume wamefanya vitu vizuri vingi tu. Yeah.
Sawa, na naamini kuna wageni wengi sana wamefika katika kanisa lako, wachungaji, tulikuwa na mkurugenzi wa wanaume jimbo hili la Babati. Maua yao ni yapi unayowapa?
Mimi ni wape kwanza maua kwa kumkumbuka huyo mkurugenzi, maana huyo mkurugenzi ni mtu wa kiroho sana, lakini pia ni mtu mwenye ujumbe wa neno la Mungu. Na mtangazaji ulikuwepo, ujumbe aliohubiri unakumbuka, na jinsi ambavyo amesema kwamba watu wengine wasiomjua Mungu wakati mwingine Wana badala ya akili kuwa kichwani inakuwa mfukoni.
Kweli?
Yesu kuwa moyoni, Yesu kuwa moyoni anakuwa mfukoni. Akili inatakiwa iwe kichwani.
Wanaweka pia mfukoni.
Anaweka mfukoni. Alafu anasema Yesu anamweka wapi? Anamweka kichwani. Kwa hiyo unaona jinsi alivyofundisha ile topic. Kwa hiyo mimi naona kwamba wanaume wapata kitu cha maana sana na cha baraka sana. Na katika kupata kitu cha baraka nafikiri kutakuwa na mabadiliko makubwa baada ya hapo. Maana fundisho ambalo neno la Mungu haliwezi kutupwa tu hivi hivi, lazima yote. Kwa mimi ninawapongeza wanaume wa kanisa nzuri la Petri Revival Center kwa kumleta huyu mkurugenzi. Na nawapa maua kwamba wamefanya kitu cha maana sana. Lakini pia kwa mambo makubwa ambayo wameyafanya hapa Petri Revival Center. Uliona wakati wa kwanza ulipokuja hili kanisa uliona jinsi ilivyo. Lakini leo ilivyopendeza vipi? Ni hawa wanaume na wake zao. Kwa kweli mimi nawapongeza hawa watu na nawashukuru sana.
Amina, ubarikiwe. Amen.
Ila nikushukuru na wewe ambao umekuja.
Asante.
Umekuwa baraka sana Paulo, umekuwa baraka.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina, ubarikiwe Pastor.
Asante sana.
Amen.